Yes bwana, habari ya wewe? I think uko poa. Yeah, hii ni Shine Studio. Yes, inapatikana Dar es Salaam. So tunahusika na masuala ya beat making, vocal recording, yeah, audio ile sawa, mixing na mastering. Okay. Yeah, ukiwa na nini beat yako labda hujaelewa, nitumie project yake nikunyoshee mixing na mastering. Na lakini pia ukiwa na vocal zako tunafanya pia hizo kazi sana tu na watu wengi tofauti tofauti ya ambao wanapendezwa kufanya kazi na sisi na ambao washaelewa kwamba tunatoa kazi nzuri kiasi gani, unajua ya hatubabaishi. Umeona bwana, tunafanya kazi kwa uaminifu kabisa kabisa. So hapo chini nimekuwekea namba yangu ya simu, ukiwa na jambo lolote basi wewe nicheki hapo. Hiyo namba ndo ya kupiga kawaida. Pia ukiwa WhatsApp ndo hiyo hiyo, everything natumia hiyo, sijabadilisha. So leo tuna beat yetu hapa. Hii beat nimeiposti kwenye baadhi ya group fulani hivi za producers kawaidi kama kawaida. So leo hii ni beat ni mpya hii, sawa, lakini nikasema tutakuwa tuna mix vocal. Okay, vocal hii hapa nimejirekodi tu mwenyewe hapa hapa nyumbani fresh, kama kawaida tutorial zangu nafanyia nyumbani. Okay, so hii ni vocal. Yes, hizi ni backups nimezimute mute mute mute. So kwa hiyo sasa hapa tutasikiliza kwanza beat yetu inavyo sound, sawa. Nimeongeza something kidogo nikafanya mixing fulani, umeona. Alafu hapa kwenye master nikafanya mastering then, lakini nimezimute kwa sababu huwezi kurekodi kwenye hali ya mastering. Okay, hiyo trick nyingine uchukue kama unafanya kitu hapo hapo, either kama ni beat unaitoa then una record, unaingiza una record ikiwa kama audio. Unapofanya mastering, sawa, usifanye mastering ile kali, sawa. Fanya mastering ambayo iko normal fulani hivi, yani isikazi, yani ikawa serious, sababu kwenye vocal pia baadaye kutakuwepo nini mastering nyingine. Kwa hiyo utajikuta kwenye beat kuna mandazi ambayo yatakuja kuharibia mpaka mfumo mzima wa vocal zako. So mimi nimemute hivi kwa sababu everything nimefanyia hapa hapa, kila kitu. Beat bado ni hii hapa, sija export. Okay, yes, so tuisikilize kwanza then tutaanza kumix. Kwenye mixer sijafanya chochote za vocal. Okay, okay, welcome. Yeah, okay, tusipoteze muda. Beat iko hivyo, sijafanya mastering, kumbuke sijafanya mastering, so nimefanya tu balance. Unajua beat ikisikika hivi sawa. Okay. Beat za kuimbia hazinaga vitu vingi. Yeah. Usiweke makorokoro yani, unajua iache itulie, yani itulie, vocals ziingie kwa kurelax, sawa. Umeona bana. Kwa hiyo Yeah, something like that. So yani vocal yetu ina sound hivi.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo.
Sawa bwana. So hapo bado unajua, yeah. Hii ni okay. Yeah, kama kawaida, kama nilivyosema, nimerekodi hapa hapa nyumbani without pop filter, without vocal booth. Yeah, yani hivyo. So lakini kazi lazima hapa itatoka tu vizuri. Nifuatilie kwa umakini mno, kwa umakini mno, sijui unaelewa. Hii vocal nimeiweka kwenye track namba 14, okay? Hapa hii hapa, okay? Ndo nilipoweka. Unaona sijafanya hizo hizi nini hizo backups, ndo hizi hapa nimezipani pani pani ya katikati na nini, sawa? Yeah, hizi, yeah, okay, something like that. Kulia kushoto, alafu zingine kulia kushoto na hii ya katikati. Do you understand? Nimerekodi sauti ziko tano hizi, kwa maana kwamba hii moja inasimama katikati. Hii ni sauti ya kwanza, moja inasimama katikati, then kaja nyingine nikapani kulia na kushoto, naelewa? 42, sawa. Zinazofuata nikaweka 62, okay? Zote nikafanya mfumo huo huo. Kwa hiyo yes, nilimefanya tano ili kupata moja main, mbili ziende nje na zingine mbili ziende nje, okay? Kupata ule ujazo full. You understand? So hizi nabaki na faidi tu mwenyewe. We tutaendelea kufanya kazi hapa, kufanyia kazi hapa. Okay, sasa kwa
E Baba, acha
yes, kwa namna inavyosikika inahitaji booster. Do you understand? Oh, sorry. Do you understand? Inahitaji nini? Booster. Tuiboost sasa itoke ili tuweze kufanya kazi, yani tusiunziwe mbuzi kwa gunia. Tufanyie kazi kitu ambacho tunakisikiliza, okay? So tunafanyaje? Wengine wanawekaga ile ya wave bundle, ile compress, okay? But sisi tutaanza na hii hapa, no kabisa, okay? Sijui unaielewa hii hapa, Hii saturation processor. Hawa ni harmonics. Hiki kifaa ni kizuri sana, sawa? Nakitumiaga kwenye kiki. Kiki kinatoa, hiki kinaituliza. Ngoja baadaye nikipata nafasi nikikumbuka nitakuonyesha nilivyo mix kiki hiyo unavyoisikia. Huyu jamaa huyu kahusika sehemu kubwa sana. So leo tutamtumia kwa vocal. Tutakuja hapa bam, then tutakuja hapa preset, unaona? Tutakuja tutamwacha, kuna huyu Howard Willing. Hawa jamani watu ambao wanatengeneza hizi preset, sijui unaelewa. Hapa kuna hizo kibazi baadhi everything, umeona vocal nini, sawa? Yeah, si tutakuja hapa, tutakuja kwa Joel Chicorello, sijui nani nani, wewe soma mwenyewe huko. Haya, umeona tunakuja kwa vocal distortion. Umeona? Tutapap. Sasa ngoja usikie sasa. Okay.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e
Umeona maandazi niliyofanya, eti nimekuja kuweka kwa ndo maana why?
Baba,
Sorry, I'm sorry, I'm sorry. Tunaidrop hapa hapa bam. Nilikuwa nimeshangaa why, mbona maandazi? Toa huku bana. Yes. So here again.
oh, e Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako.
Sawa. Okay, sasa unaona kwenye beat kama hivi, ingekuwa ni audio tungesema tuipunguze chini. Sawa, sasa ni vyote hivi utavipunguzaje? Ukija huku otherwise upunguze hizi knobs. Why? Mimi nishamaliza hapa, sirudi huku. Okay, sisi tunachofanya
Oh, e Baba, acha niimbe sifa.
Bado hatuwezi kuimix katika sauti ya usikiko huu, sawa? Tunataka tuiwekee compressor. Do you understand? At compressor gani? Tunakuja kwenye wave bundle. Hii ni wave bundle 16, okay? Tutamchukua huyu bwana huyu CLA 2A stereo. Sasa sikiliza sasa.
Oh, oh, e Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo. Oh, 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 eh.
Do you understand now? Vocal yetu sasa hii hapa.
Oh, oh, e Baba, acha niimbe sifa zako.
Umeona? Wewe nifuatilie taratibu, sawa? Taratibu utapata kitu. You will get something, okay?
Oh, oh, e Baba, acha niimbe sifa zako, e Baba, acha niimbe sifa zako, e Baba.
Yes, something I do like tuje, okay? Yeah, tufanye vile kuepuka usumbufu usikuwa na maana.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako.
Sawa, vocal tunavyosikia kuna kitu inahitaji, sawa?
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako.
Sawa, unapokuwa unasikiliza vocal kama hivi, you need to be careful. Sawa, yani umakini unahitajika sana ili uweke kitu ambacho kinahitajika, usiweke tu kurupu kurupu. Kwa nyie mnaopenda kununua preset, mnatengeneza preset za nini? Yani unajua, mfano nikiwa na preset za mtu mwingine nikizidrop hapa vinatoka mandazi my friend, na kuvituliza sijui utavitulizaje, sababu mtu kaweka mavitu yake. Sawa, hizi kazi fanya mwenyewe kuendana na ule usikiko wa vocal yako, au ulivyorekodi, nini chombo chako kina ubora gani hivyo, yani wala tusiwe wavivu tu. I think umenielewa sasa mpaka hapo. Now we need to do something. Kitu gani unajua? Kuna vitu nataka nitoe. Yeah.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe.
Umesikia hivi hapo, hivyo vya kuchoma choma.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova.
Na unavokata usikate hii kubwa. Ukikata hii kubwa my friend, unaenda kukata kabisa na natural voice ya mwimbaji. You understand? Yeah, usiforce matokeo ambayo wewe hayapo. Utajikuta unamuimbisha mwenzako, unamuimbisha kama robot. So
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana.
umesikia hizo hapo? Hizo ni mbaya sana kwenye vocal.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako.
Nasikia hivyo hapo? Vibuyu. Vibuyu. So tukifika hapa Unakuja kwenye, umeona, una right click, unakuja type, then njoo kwenye high pass, kata hivi, rudi tena right click, njoo kwenye order, ingia hata kwenye 8, ikunje hivi,
E Baba, E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo.
tuzikate.
Oh, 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 eh. Wengine hawakuweza kufika leo, oh. Wengine hawakuweza kufika leo kwa sababu tofauti tofauti, e Baba, wengine ajali zimewatoa.
Yes, unajua hapa pengine tungesema tuweke diza ya nini sasa? Nataka kujaza mzigo hapa. Weke diza ya nini?
E Baba, acha niimbe sifa
Sasa hapo kuna hisi gani za kuchoma na matatizo?
E Baba,
Tuweke diza hapa. Diza sio.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova.
Yani ukihitaji usmooth utaupata tu namna unavyofanya, unavyoendelea. So here unajua hapa tunatakiwa tuweke nini sasa ndugu yangu? Okay.
E Baba, E Baba, acha niimbe sifa zako.
Tusikilize kwanza. Sawa, vocal ni kavu, kavu. Kavu. Tunataka tutafute sasa ule ulaini fulani hivi. Yeah, ulaini fulani, sawa. Unajua tunaweka nini? We need to put something like this. Yeah, tunataka tuweke ulaini afu kule compressor tumeweka ime shape, lakini kuna kitu we need to find something. Okay. Yeah. Hii hapa. Huyu bwana atatuwekea ulaini kabisa yani.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe. E Baba, acha niimbe sifa zako.
Compressor, how to use compressor. Fuatilia sana hapa ndo kwenye anything, yani kuna vitu vingi sana hapa vya muhimu, okay? Compressor hii threshold inatakiwa ianzie pale ambapo vocal inaishia kwa udogo. Sijui unanielewa sasa. Achana zile zinazo picking, kuna ile vocal ya mwisho ile.
E Baba, acha niimbe sifa zako.
Umeona hapo sifa zako. Ukisikiliza hiyo sound inayotoka hapo ndo sound ambayo inatakiwa kabisa iko smooth.
E Baba, acha niimbe sifa zako.
Sikiliza. Umenielewa sasa? So tukishaweka maeneo hayo kwenye threshold, sawa, manake huyu tayari ameshasema mimi nataka niishie hapa, sawa. Kwa hiyo huyu aliyetoka kule nje mkunjeni, anakunjwa na nani? Anakunjwa na huyu ratio. Okay? Ukiona ratio ujue ni manake ni ratio. Kwa hiyo tutamshusha.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova.
Ukishuka sana kinafanyika kinakuwa kama ni limit
E Baba, E Baba, acha niimbe sifa.
na inakuwa ni maandazi, okay? Yeah.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba.
Umeona hata ikiwa baba zinakunjwa, maana yake huyu akishasema mimi nataka huyu hawa hii sauti ipite kwenye mlango huu, hawa warefu, yani ni sawa na mmoja mfupi alafu mwingine mrefu sana, mwingine yuko saizi ya kati kwenye mlango anapita vizuri. Wanatakiwa yule mrefu akatwe kichwa kiingie ndani, alafu aka kafupi nako karefushwe na kenye kaingie sawa na mlango. Ndiyo maana ya huyu ratio.
Sijui umenielewa sasa. Yani maana yake uwe unatosha au tosha, unatakiwa uingie ndani. Ndio hivi. Sawa? Kwa hiyo ndio maana hizi zinazokunjwa zinaingizwa ndani. Kwa kuingizwa ndani zinakuja kuchanganywa na yani huyu. Kwa utakuta kuna ujazo alafu ulaini. Sijui umenielewa sasa kazi ya compressor my friend.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako.
Yani kunakuwa kuna upayukaji. Do you understand? Twende kwenye attack.
E, e Baba,
Maliza. Attack twende mpaka kwa kuwa iko ni namna iko medium, sio kasi sana wala sio slow. So tunahitaji iwakamate kwa kawaida yani. Alafu huyu ataachia na yeye kwa namna ya normal.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako.
Sawa, eh? Tayari sasa uso tuna boost kidogo hapa, kwa sababu ukifanya threshold ratio nini, kuna frequencies zinakuwa zimepungua fulani hivi, so unaziboost hapa, vocal inakuwa ma.
E Baba, E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako. E Baba, acha niimbe sifa zako.
Sasa tunaizima.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako. E Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa.
Yeah. Sawa? Yes. Yes, very good. So another thing.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako.
Yes, something hii hapa. Tuweke chorus, hyper zile nini. Okay, tutumie tu ya humu ndani. Hiyo compressor, hiyo nini? Sorry, hiyo equalizer nimetumia ni ya ndani. Tutumie huyu hyper chorus. Sawa? Hivi vyote viko ndani ya FL Studio. Hii ni FL Studio hii 26 hii. Studio FL Studio 26.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako. E Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo.
Russia.
Oh, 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 eh.
Unaona sasa kazi inavyokaa.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova.
Okay, yeah, kuna kakitu fulani hivi. Something, something. Sorry, ngoja nicheki kwanza. Anyway. Okay, let me do this.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako. E Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo. Oh, oh.
Hapana, I don't like this. Let me go there. Okay. Tuchukue ile Kuna ile nini wanasema S1 hii hapa stereo. Okay. Yeah.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba.
Kitanua too much, much inakuwa mandazi, okay?
E
Tunakuja round here.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha ni
Okay. Sasa kuna kitu tusikilize kwanza.
E Baba, acha niimbe sifa zako.
Okay, let me do something. Yuko wapi? Okay, huyu hapa.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana
Umeona bana eh? So here let me, tunafanya nini? Tuna side chain hapa pia na hapa. Lengo ni hizi ni bars za nini?
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo. E Baba, acha niimbe sifa zako.
Yeah. Hii moja ni reverb na delay, okay? So reverb tutumie moja hivi. Kuna matrix, kuna kitu eh. Yes, maana hii mashine hii tali.
E Baba,
Okay, fanya hivi. Sasa tunafanyaje? How are we going to do? Kwenye hii alafu tutaongeza hapo, utakuwa sijui unanielewa hizo kona, unanielewa sasa nilivyo side chain. Hey, nitakuwa nimekupeleka haraka. Umeona, unagusa kwanza vocal ile husika, unakuja kwenye kimshale kama hiki, una right click, unakuja side chain to this track. Sijui nimenielewa pa, ndio inakuja kama hivi. Okay, umenielewa sasa? Kama hivi. Alafu nakuja tena kwenye nini, kwenye delay like that. Sababu inakuwa reverb na delay au delay na reverb, utakavyotaka wewe, utakavyotaka kuanza. Okay, so tunarudi huku, utaigusa ba, utakuja huku kwenye reverb yako, sorry, yeah, utakuja huku kwenye vocal yako huku.
E Baba, acha niimbe sifa zako.
Yes, ukigusa vocal yako utakuja hapa kwenye reverb yako, utaongeza hapa. Hapa ndo utakuwa unafanya balance ya reverb yako, sijui unanielewa sasa.
E Baba,
Sasa ngoja tuiwashe hii. Okay, tunaiwasha hapa.
e Baba,
Nasikia? Yaani reverb mimi sasa naikubali, sio poa. Ni mashine mbaya mno.
e Baba, acha niimbe sifa zako.
Yaani hii uzuri wa reverb hii haisambai, yani Sio zile ambazo yani iko kama ishafanywa side chaining. Umeona? Yani vocal kitulia inakuwa haina muda mrefu mbele yani. Sijui unanielewa?
E Baba,
Umeona inawahi kuisha. Hizi ndo reverb sasa zinazotafutwa hizi.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo. Oh, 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 eh. Wengine hawakuweza kufika leo, oh. Wengine hawakuweza kufika leo kwa sababu tofauti tofauti, e Baba. Wengine ajali zimewatoa duniani, wengine magonjwa mbalimbali, wengine wamepata ajali mbaya, na wengine walivyoenda hospitali hawakurudi. Lakini mimi Baba umeniwezesha, eh.
Jamani. Safi kabisa. Alafu wimbo nimeupenda sana. Yani wimbo nimeupenda japokuwa nilikuwa nafanya tu yani chap chap, yani sio ile ya kukaa uwaze sijui unaandika nini, hapana. Na mara nyingi mimi huwa sikai kuandika na peni nyimbo zangu, hapana. Yani ni wimbo unakuja tu mimi na rekodi, marekebisho nakuja kufanya baadaye. Lakini ya Mungu alibless kipaji hicho. This is delay, okay? Yeah. Okay, something we can
E Baba,
yes, tuacha tuikate kwanza. Tuikate.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana
Yeah, reverb pia ni kama vocal tu. Unaweza ukaibalance, unataka iwe nzito, iwe nyepesi, iwe normal, yani whatever you want.
E Baba, acha niimbe sifa.
Yeah, njoo sasa. Okay, tayari nishaiweka. Ukishafanya hivi, tunakuja kama kawaida, njoo kwenye vocal yako hapa, utaongeza delay. Okay? Kisha ongeza sasa ndio uanze kuhangaika nayo.
E Baba,
Ehe. Tutaanza kucheza nazo sasa, utaangalia.
E, E, E Baba, acha niimbe. E Baba, E Baba, acha niimbe. E Baba, E Baba, acha niimbe. E Baba, acha niimbe sifa zako. E Baba, acha niimbe. E Baba, acha niimbe. E Baba, acha niimbe. E Baba, E Baba, acha niimbe. E Baba, acha niimbe. E Baba, acha niimbe. E Baba, acha niimbe.
Yes, umeniona? Sijui unanifuatilia. Yeah, vitu ni hivyo.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova.
Umeona Kwa iendane tempo, yani sawa. Yeah. Yeah, ukitaka kujifunza masuala ya calculation ya reverb, calculation ya hizo nini, hizo delay, wapo wanafanya hivyo. Unaweza ukaingilia ukacheki mtandaoni, yes, how to calculate reverb, delay. Yeah, kama sikio huelewi nawezi kuseti, yani hivyo. Umeona?
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe.
Unasikia hizo raha hapo?
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo. Oh, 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 eh. Wengine hawakuweza kufika leo, oh. Wengine hawakuweza kufika leo kwa sababu tofauti tofauti, e Baba. Wengine ajali zimewatoa duniani, wengine magonjwa mbalimbali, wengine wamepata ajali mbaya, na wengine walivyoenda hospitali hawakurudi.
Yes, this is air fresh, okay? No, fresh air. Sawa bana, hii tu nataka tutengeneze mafuta sasa. Tuiweke kwenye smooth, yani smooth yani, ne?
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha.
You understand, eh? Yeah, manake mpaka hapo. Yeah, we are finishing. Hey, tumemaliza.
E Baba, e Baba,
So imebaki sasa ni kufanya balance ya vocal na beat yako, okay? Let's do it.
e Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa.
Okay, sasa tuweke nani? Okay, sorry. Yeah, hata hii pia.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova.
Vinasambaga hivi kwenye vocal mpaka unakuta maandazi sasa.
E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako. E Baba, acha niimbe sifa.
Sawa, now okay, hapa unajua nilifanyaje? Kwa nini niliweka hii equalizer hii hapa kwenye mastering? Ni wakati nilikuwa nina rekodi, sawa? Ya, wakati na rekodi unaona niliweka preset hii hapa, unasikia? Umeona? Ya, nakupa trick hii hapa we rafiki yangu, kwa sababu unanifuatilia sana sana. Kwa hizi trick ni za muhimu mno. Unaporekodi hiyo, hata iwe kwenye Cubase, unatakiwa ukate hizi beat yako ili wakati unarekodi, si unajua unaporekodi mic iko hapa hapa karibu na headphone, kwa mic unakuta inachukua na mziki huku ndani, umeona, ndani ya headphone, so inaingia pia tena inajireplace. Ila ukikata hivi, alafu mwimbaji akarekodi, hizi ni frequency ambazo hazitakiwi hizi. Baadaye maana yake we kwenye vocal utakuta unakata kuanzia hapa, utakuta vocal tu inaishia labda maeneo ya round hii au hii au hapa. Kwa hiyo baadaye unakata tu, Hiki chote kilichoingia huku kinatoka, kwa vocal yako inakuwa clean. Ndio maana unaona mimi hata ile noise haikufanya kazi sana. Umeona? Sijui unanielewa sasa. Ndio maana ya kuweka hii. Kwa baadaye
Nimbe sifa zako, e Jehova, acha nimbe upendo wako.
Sawa bana.
Jehova, acha nimbe upendo wako, maana
Ndio maana vocal yangu iko clean, haina hizo miziki za ndani.
E Baba, acha nimbe sifa zako.
Sasa tuweke mastering yetu sasa. Hii hapa kama kawaida, I think you know it, okay? Yani may drop, yani hii ni moja kwa moja finish. Yani ukifanya master mixing yako vizuri, wewe kuwa na uhakika mastering yako inakwenda kuwa nzuri. Sawa, endapo utatumia nini plugin nzuri za kumix, za kufanyia mastering, okay? So unaona tukirudi.
E Baba, acha nimbe sifa zako, e Jehova, acha nimbe upendo wako. E Baba, acha nimbe sifa zako, Jehova, acha nimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo. Oh, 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 eh. Wengine hawakuweza kufika leo, wengine hawakuweza kufika leo kwa sababu tofauti tofauti. E Baba, wengine ajali zimewatoa duniani, wengine magonjwa mbalimbali, wengine wamepata ajali mbaya, na wengine walivyoenda.
Hii hapa niliweka compressor, okay? Hii hapa. Okay. Threshold 13.6 nini nini, yani hivyo setting ya compressor, oh, sorry, inaendana na yani kitu unachokisikia wewe. Compressor inafanya kuendana na kile inachosikia. Umenielewa sasa? Usikalili namba, ndio maana vitu haya namba sio muhimu kuonyesha, sio umefanyika namba ngapi, ya, huo unakuwa kupoteza muda. Okay, nini hii hapa nimeweka equalizer kaboost, naona nimeboost okay kidogo, sawa. Kwenye bass nikashusha kidogo pia nini midi kapandisha huku kupata ule,
E Baba, acha nimbe,
nikaweka compressor. Nimeweka kwanza limiter kwa ajili ya kulimit muziki wangu hapo. Okay. Yeah.
E Baba,
Usivuke hapa kwenye namba 3. Nisha seti hapo. Nikaja kwenye compressor. Compressor nayo ikafanya, oh sorry, compressor ilikuwa bado.
E Baba, acha nimbe sifa zako.
Safi kabisa. Yaani bwana, mambo mazuri sana. Okay.
E Baba, acha nimbe sifa zako. E Baba, acha nimbe sifa zako. E Jehova, acha nimbe upendo wako. E Baba, acha nimbe sifa zako. Jehova, acha nimbe upendo.
Naona mambo mazuri hivyo. Mambo mazuri sana. So sasa okay. Kama kawaida hapo chini nimeweka namba yangu ya simu. Ukihitaji bwana chochote, tunauza mpaka plugin, yani hivyo. Yani plug hiyo yetu unayotaka wewe, na tushafanya sana na watu wengi jamani. Uaminifu tu ndio muhimu na kufuata utaratibu wa ofisi. You understand? Sasa nakumbusha tu kuna darasa tunalo la kupiga vinanda. Okay, unapewa tricks au kupiga kinanda, Jinsi ya kujifunza FL Studio, Cubase hizi, Studio One, vitu kama hivyo. Oh, sorry. Sorry. Okay, sawa, tumeelewana sasa. Wewe utanicheki namba yangu ipo hapo chini nimeweka. So kwa leo I think tumemaliza. Hizi hapa hamtazisikia. Yes, hizi hamtazisikia kwa sababu sio kazi yake leo kufanya vocals nini backups. Yeah. Yeah, hii ni lead. Sawa bana, but there is no different. Yani sana labda kwamba kati ya hii na hii, no. Hizi tu zina tofauti kidogo, tofauti na hii ikiwa moja, okay? So you are welcome. Hii ni Shine Studio. Yeah. Karibu sana. God bless you. Ukiwa na beat tutakufanyia mixing na mastering, ukiwa na vocal mixing mastering njoo tukufanyie. Ukitaka kurekodi njoo, karibu sana, tunakukaribisha mno mno mno. Okay, tunapatikana Dar es Salaam. Basi karibu sana. Mungu akubariki sana sana. Jifunze, komaa mwanangu, komaa. Producer huwa halali mapema. Sawa, kama unajifunza bado ya ulali mapema. Una wao ukiamka huamki tu wewe unaondoka kwa hamna, ukiamka unaamkia unawasha laptop, hizo desktop zenu. Unawasha kwanza, unakaa unapitia vitu something ndio unajua kuondoka. Sawa bwana, sio unakurupuka tu unaenda project unaziachia. Okay. Sasa hapa tusikilize sasa nini yetu sasa. Hapa sasa ndo tunaweza kupata fursa ya kusikia mwanzo mpaka mwisho, okay? Welcome again. God bless you kwa kunipa sikio lako. Mimi nitafurahi sana siku sasa ukiwa na wewe unapiga vitu vyako minanda ya ukweli mwanangu, huko fresh nini. Sawa sawa. Thank you. Bye bye.
Oh, oh, e Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo. Oh, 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 eh. Wengine hawakuweza kufika leo, oh. Wengine hawakuweza kufika leo kwa sababu tofauti tofauti, e Baba. Wengine ajali zimewatoa duniani, wengine magonjwa mbalimbali, wengine wamepata ajali mbaya, na wengine walivyoenda hospitali hawakurudi. Lakini mimi Baba umeniwezesha kufika leo, usifiwe. E Baba, acha niimbe sifa zako, e Jehova, acha niimbe upendo wako, e Baba, acha niimbe sifa zako, Jehova, acha niimbe upendo wako, maana umeniwezesha kufika hapa, maana umenipa uwezo wa kufika leo. Oh, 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 eh. Wengine hawakuweza kufika leo, oh. Wengine hawakuweza kufika leo kwa sababu Tofauti tofauti, e Baba, wengine ajali zimewatoa duniani, wengine magonjwa mbalimbali, wengine wamepata ajali mbaya, na wengine walivyoenda hospitali hawakurudi. Lakini mimi Baba umeniwezesha kufika leo usiku.